Mkristo halisi kijana lazima akae magotini kumwambia Mungu, naomba unipe mke ambaye wa kwangu, ana tabia yangu.
Amen. Amen.
Kuna mtu mmoja mfanya biashara huko Amerika, anaenda kununua ng'ombe wa kufuga nyumbani na wa biashara wa kuchinja. Alienda na mtumishi mmoja wa Mungu. Wakati anachagua ng'ombe, alishangaa, yule mtumishi alishangaa akamuuliza, kwa nini ulipochagua ng'ombe wa biashara, ng'ombe fulani ulikuwa unaangalia steak, yani body, kama ni imenona sana unamchagua huyo unaweka pale. Umeenda tena unachagua sasa, hauchagui mwenye steak, unaangalia kwenye macho kuna nini?
Naam Bwana.
Akamwambia, wewe bado ni kijana mdogo uelewi. Huyu ng'ombe mwenye steak nimemchagua kwenda kumpeleka kwenye kilo kuchinjwa. Huyu anataka awe na steak.
Ni kweli.
Yule kwenda kukaa nyumbani anakwenda kuwa mama.
Amen.
Hatakiwi kuwa na macho ya ujeuri.
Amen.
Ndio maana watazama usoni. Mke unapomuoa, cha kwanza uangalie kwanza ana majivuno. Mtoto wangu wa kwanza anafanya kazi na Waamerika sasa hivi. Alikuwa hapa hapa tukiwa hapa kanisani. Nikamwambia mzee, mimi nataka kuoa.
Amen.
Kapata binti moja wa Amerika. Ni Mtanzania aka Amerika. Kiingereza chake na Kiswahili chake anachoongea mpaka kinakukera. Am ziko nyingi sana, am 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 am. Na vidole viko hivi. Nikamwambia hataweza kulima, mimi ni mkulima. Nikamwambia ungebadilisha, sema hapana mzee, mimi hapa nimezimia. Nikamwambia umezimia, hujafa. Utakuja kunishuhudia. Ukioa mwanamke asiyefaa, kuna siku utakaa mahali umeweka mikono kichwani hivi, unajiuliza kwa nini nilifanya upumbavu. Nikamwambia endeleeni urafiki wenu. Baada ya muda nikaona anakuja analia. Analia. Vipi baba uliyosema ni kweli? Kwa hiyo tukawatenganisha, tukawaachia, walikuwa kwenye urafiki tu, hata wazazi wake hawakuwafunga uchumba bado. Kwa hiyo nikiwa nahubiri Mwanza, ile filamu ninayo siku naweza kuwaonyesha.
Amen.
Yeye ni fundi mitambo wangu, anani kutumia nani kamera kama hivi. Kwa hiyo sasa ile video iko pale nyumbani, tunamuona kwenye ule mkutano alikuwa na zoom dada, anamzoom dada moja kwenye mkutano, ndani ya ibada. Anamvuta na kawia sana pale mahali. Iko pale nyumbani. Ndio siku hiyo alichagua mchumba wake kwenye ibada hiyo, mimi nahubiri, yeye mwenzangu anazoom, anachagua mke. Lakini yule mwanamke amemchagua yupo kama vile mimi nimemzaa mwenyewe, tabia yule mtoto.
Amen.
Namuita mama, mama mkwe.
Amen. Naam Bwana.
Unaona binti yangu, umeolewa au bado? Ya, unatakiwa unapoenda kuolewa kwenye mji ule, baba mkwe asikie huyu ni mwanangu, sababu katika kuoa wewe hapa ndio unaleta mtoto wa kike nyumbani. Watoto wa kike wote nyumbani kwa kawaida sio watoto wa baba, sio watoto wa familia. Hata wanaambia jiandae ukae vizuri unakoenda huko, sio watu wa mji ule.
Ni kweli.
Mtoto wa kike sio wa mji ule. Sasa ukienda kwenye ule mji uwe faida.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo niseme hivi kwa kumalizia kwako kwamba mwanamke wa kumuoa au mwanaume wa kumuoa, sio mwanamke, mwanaume tu anaomba peke yake, na mwanamke anapasa kuomba, Mungu nipe mume ambaye atakuwa zaidi ya babangu, ana upendo kuliko mama yangu na kadhalika.
Amen. Amen.
Unaona? Kwa hiyo ningetaka kusema kama jibu langu limeenda vizuri, lazima tunampata mke kwa kuomba.
Amen.
Huko ukimshirikisha mchungaji sio peke yako, na Mungu atatusaidia.